Habari.
Salama.
Vipi za hapa?
Salama kabisa.
Lulu nimemkuta. Anaoga?
Ndio.
Unaweza kuniitia mara moja?
Kwa hiyo usijali, naweza kumuita mwenyewe. Bado naoga tu. Kuna mgeni hapa?
Jamani, unajua bado hata sijamaliza kuoga.
Lulu. Sitaki kuamini nilichokiona, lakini kwa sababu nimeona kupitia macho yangu ya nyama naona. Kwa nini uliamua kucheza na akili yangu? Siwezi kuamini kabisa kama ungeweza kufanya hivi. Yaani huyu mjinga unakuja unamleta kwenye nyumba yangu ambayo mimi nimepanga, nimeilipia, nimeigharamia kila kitu, nimekiweka mimi, alafu unakuja unalala na huyu mshenzi, unalala kwenye kitanda changu mimi.
Brother, naona umeshaanza kuvuka mipaka. Uwezi kutoka ulikotoka unakuja kupiga kelele ndani mwangu. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Unawezaje kusema mimi nimevuka mipaka kwenye nyumba ambayo nimeipanga mwenyewe?
Mimi
Lulu. Unawezaje kuruhusu mjinga wako ananipandishia sauti namna hii wakati nipo kwenye nyumba yangu? Unawezaje kufanya hichi kitu? Mbona sielewi? Mbona sielewi? Ina maana mimi nimepanga hapa alafu kumbe kuna hela, kuna mwanaume wako mwingine ulichukua hela, si ndio? Eh?
Brother, sikiliza. Yaani usichokijua ni kipi? Umenikuta ndani. Unakuja from wewe, yani unatoka huko ulikotoka, unakuja kuharibu mood ya watu. Inawezekana vipi bro? Hii hela nakwambia mimi nilimpa kwa ajili ya kupanga nyumba. Na kila kitu ameniambia. Kwa unataka ujue nini?
Yaani kwanza unawezaje kwa nyumba ambayo mwanamume mwenzio amepanga?
Yaani kama ulivyokuja, naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Lulu, unasikia? Unaona? Yaani ananifukuza sehemu ambayo ni ya kwangu nimeipanga mwenyewe alafu
Brother, nakuomba utoke ndani ya nyumba. Na kuamuru bora utoke, maana asije nikaharibu mpaka kitu ambacho hakiwezekani.
Lulu, unaona? Bro, naenda.
Toka. Vipi bwana? Mbona unapenda kuharibu mood za watu bwana? Vipi?
Sawa, wewe umejifanya kidume.
Jana unapenda sana wake za watu sio eh?
Brother, sikiliza brother. Sikiliza brother. Sio hivyo brother, hamna, sio hivyo brother.
Mwenyewe mrembo wewe.
Mimi niko brother, nisikilize brother.
Wewe ni mrembo wewe.
Tuliza mtoli basi mjomba, shida nini?
Unapenda sana wake za watu eh?
Kwani nyinyi akina nani?
Unapenda sana wake za watu, si ndio?
Akina nani?
Eh? Sikiliza brother, hamna sio.
Wewe vijana unapenda sana wake za watu, si ndio?
Hamna brother. Hamna brother, sikiliza brother.
Unapenda sana wake za watu eh?
Brother, sikiliza brother.
Sasa leo tutakunyonya macho mwenyewe, si ndio?
Sikiliza brother. Sikiliza.
Ndani, naenda ndani, naenda chumbani.
Hamna brother, sio.
Kila siku tutakuwa tunakutana loji mpaka lini? Hata mimi natamani niwe na kwangu nikaa.
Sawa, sasa hiki kitu kidogo kama hicho ndio kinakufanya mpaka unakuja unakaa kwa afu saizi ni usiku sana unajua. Afu hapa ni hatari, kwa nini unakuja unajinamia hapa? Mpenzi wangu. Sisi swala lilikuwa la kuongea tu chumbani tukamaliza. Kwa nini uje wewe kuinamia huko? Sijapenda unajua. Sawa. Kuna issue nyingine au ni hivyo tu?
Hapana, nahitaji niwe na kwangu na mimi. Napenda mazingira.
Kweli.
Asante.
Sasa hapo ndani sio kitanda changu sio kwanza kuleta kuja unaanza wanaume wengine humu. Ndio kuja na kukata shingo hii.
Naanza. Naanza.
Kweli.